Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Bwana, leo mwenyekiti wa Mbeya City mnacheza na timu ya Simba ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na nyinyi hamjafanya vizuri kwenye mechi zilizopita za ligi. Labda ukiwa kama mwenyekiti wa mashabiki wa Mbeya City, unautazamaje mchezo unaokwenda kuanza muda mchache kutoka sasa?
Ni mchezo ambao unakwenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini pia Mbeya City tunahitaji matokeo. Nafasi tuliyopo sio nzuri, hivyo kwa vyovyote vile tunahitaji matokeo kwa timu yoyote iliyo mbele yetu.
Ukijaribu kuwasikia mashabiki wengi wa soka wanasema kwamba baada ya kupoteza mchezo na Alliance ni kama matumaini yamepotea hivi kwenye timu yao. Wewe ukiwa kama kiongozi wao, unadhani hili linaweza likasababisha pia mkapoteza mchezo wa leo?
Hapana, sio matumaini hajapotea. Ikumbuke tuna michezo 8 ukiwemo huu wa Simba. Hivyo sisi bado tuna matumaini na tunazidi kupambana, na mapambano yetu tunauangalia zaidi mchezo wa leo. Baada ya hapo tutaangalia mchezo unaofuata.
Ninyi kama mashabiki mmejiandaaje sasa kuwa mnaunga wachezaji wenu mkono mkiwa kama wachezaji wa 12 nje ya uwanja?
Sie kama mashabiki hatujakata tamaa. Usione pale idadi ya watu inaonekana ni chache, ila kuna kundi la watu kubwa sana huko nje ambalo linakuja kwa staili yake ya ushangiliaji. Hivyo sie tuko pamoja na wachezaji na benchi la ufundi. Kama mashabiki hatuwezi tukakata tamaa, tunaangalia mbele. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, angalia mbele, who are you? Hatuwezi tukarudi nyuma.
Unadhani mwenyekiti, kuna namna yoyote ambayo mnaweza mkajikwamua msishuke daraja kwa msimu huu kwa hali unavyoiona na matokeo ambayo yamekuwa yakijitokeza?
Namna hiyo ipo, ni jinsi tu ya wachezaji kuhamasishana, kupambana kwamba wajue kwamba tuko katika hali gani. Ukiangalia aliyeshika nafasi ya 11 hajatuacha mbali. Kwa hiyo vyovyote vile inaweza ikatokea. Mpira na matokeo ya kikatili, na vyovyote inaweza ikabadilika na sisi tukawa katika nafasi nzuri.
Kwa mtazamo wako, sehemu gani ambayo unadhani msimu huu mlikosea ambayo pengine viongozi, kocha wangerekebisha, mnaweza mkafanya vizuri kuanzia mechi ya leo na mechi zinazokuja?
Hakuna sehemu tuliyokosea ambayo naweza nikaisema, ni matokeo tu ambayo yalitokea, matokeo mabaya kwetu, na tunazidi kupambana ili tupate matokeo mazuri. Hivyo naamini benchi la ufundi itashirikiana na wachezaji kuhakikisha tunapata point kwa kila mchezo ulio mbele yetu.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ezekia Rutengano Mwakaniemba, mwenyekiti wa Umoja wa Matawi Mbeya City FC.